Baada ya kushinda urais kwenye nchi ya Senegal, Bwana Faye akiwa na rafiki yake wa karibu Ousmane Sonko, siku ya tarehe 28 mwezi wa tatu walienda kumtembelea rais ambaye alikuwa anamaliza muda wake wa utawala kwenye nchi hiyo ya Senegal, ambapo inajulikana wazi kuwa rais huyo mstaafu wa Senegal Macky Sall aliwafanyia mambo mengi yasiyofaa ili Faye na Sonko wasiweze kufanikiwa kupata urais wa nchi hiyo. Moja ya kitu alichowafanyia rais huyo mstaafu ni kitendo cha kuwaweka gerezani na kuwatoa siku 10 kabla ya uchaguzi wa rais na kushinda kwa kishindo kwenye uchaguzi huo wa rais uliofanyika hivi karibuni. Kitu ambacho kimewavutia watu wengi ni kwamba Faye na Sonko walivyoenda kumtembelea rais huyo mstaafu hawakuwa na ubaya wowote na yeye, na wakampa heshima zake zote, ikiwa tu sio kama rais mstaafu bali akiwa kama mkubwa wao kiumri pia. Na siku ya jana ambayo ni tarehe 2 mwezi wa 4 ndio siku ambayo rais huyo mstaafu wa Senegal aliahidi kuwa atatoka madarakani, na rais mpya wa Senegal Bassirou Diomaye Faye aliapishwa rasmi jana kuwa ndio rais mpya wa nchi ya Senegal. Na baada ya kuapishwa rasmi kuwa rais wa nchi ya Senegal, rais huyo alimchagua rafiki wake wa karibu Ousmane Sonko kuwa waziri mkuu wa serikali hiyo ya nchi ya Senegal ambao wanaenda kuiongoza wote wakiwa pamoja. Nchini Burkina Faso pia kuna taarifa inayosema kuwa rais wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore amefungua kiwanda kingine kinachoitwa Iotex Burkina. Kiwanda hicho kilichofunguliwa tarehe 29 mwezi wa tatu kina ukubwa wa hekta 42, kipo kwenye mkoa wa Sagou, na pia kiwanda hicho kina eneo la hekta 50 kwenye eneo lingine la Bomoro. Kwa ujumla kiwanda hicho kimegharimu kiasi cha bilioni 165 za CFA franc, na pia kiwanda hicho kinatarajiwa kuajiri zaidi ya wafanyakazi 4,000 na kutengeneza nafasi za ajira zaidi ya 15,000 ambazo sio ajira rasmi. Mpango wa Kapteni Ibrahim Traore kuhusu Burkina Faso, anataka kuleta maendeleo kwa kutumia rasilimali za nchi hiyo, kama alivyosema mwanzoni mwa mwaka huu kwenye mji wa Koudougou, na kusisitiza kuwa maendeleo ya nchi ya Burkina Faso yatategemea mapinduzi ya viwanda, na akasema kuwa kwa kuziongezea bidhaa ubora, nchi inaweza kutengeneza nafasi nyingi za ajira na vijana wanaweza kupata kazi za kufanya. Pia Ibrahim Traore ametangaza rasmi kuwa tarehe 26 mwezi wa tatu itakuwa ni siku maalum ya kumkumbuka shujaa wa nchi hiyo Thomas Sankara. Nchini Ethiopia kuna taarifa inayosema kuwa serikali ya nchi ya Ethiopia ina mpango wa kuruhusu wageni kununua na kumiliki ardhi kwenye nchi hiyo ya Ethiopia. Waziri Mkuu wa Ethiopia amesema kuwa mpango huo utaongeza wawekezaji kutoka nje na kuinua uchumi wa nchi hiyo. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo family. Tupo pamoja.